Unaendeleaje mdau wa afya? Karibu sana katika makala ya afya, na leo nimekuletea majibu ya swali linaloulizwa sana katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Swali lenyewe ni je, naruhusiwa kuanza mazoezi mara tu baada ya kujifungua kwa upasuaji? Dr. Boaz Mkumbo MD anatujibu swali hili. Mimi naitwa Dilunga na mwandaaji wa makala hii ni Dr. Boaz Mkumbo MD. Je, daktari, naruhusiwa kuanza mazoezi mara tu baada ya kujifungua kwa upasuaji? Jibu ni kweli. Wanawake wengi wanadhana potofu sana kwamba kwa sababu wamejifungua kwa upasuaji basi hawatakiwi kufanya mazoezi. Hii inatokana na kukosa kwa elimu ya lishe bora. Unajikuta mama anaongezeka kilo mara mbili ya uzito aliokuwa nao pale alipobeba mimba. Ni janga kubwa sana, na wengi wao wanajificha kwenye kichaka na kusema kuwa hiki ni kitambi cha operation. Utadhani vile visu vya upasuaji vina chembechembe zinazosababisha kitambi, kitu ambacho ni fikra potofu. Mazoezi huanza mara tu baada ya masaa 12 au zaidi kulingana na ugumu wa upasuaji ulivyokuwa. Lakini ndani ya siku 3 mama unakuwa umesharuhusiwa kuanza mazoezi mepesi mepesi kama vile kutembea na kadhalika. Mazoezi haya husaidia hata misuli kujongea na kuongezeka kwa damu sehemu ya jeraha na uweze kupona haraka kidonda cha upasuaji. Mazoezi mepesi huanza mara moja, na hata baada ya kuruhusiwa mama hupewa masharti ya kufanya mazoezi mepesi mepesi ya kutembea kila siku ili jeraha lipone kwa haraka mpaka pale daktari atakapomuondolea nyuzi kama ni za kuondoa. Baada ya miezi 3 hivi, na shauri unaweza kuongeza mazoezi kutoka kutembea hadi kukimbia. Anza umbali mfupi mpaka mrefu. Unaweza pia tumia treadmill kama uko mjini, nyumbani kwako au gym. Kumbuka pia tafuta mfumo wa kula ambao utazingatia lishe bora na bado ukapata maziwa ya kutosha ya kumnyonyesha mwanao. Sayansi ya mapishi inakuwezesha kula kiafya, ukashiba na usiweze kuuletea msongo mwili wako, na bado maziwa ukapata ya kutosha. Baada ya mwaka mmoja unaweza kuanza mazoezi ya tumbo huku ukitumia mkanda wa tumbo. Wakati wa mazoezi uwe unafanya mazoezi mara 2 mpaka mara 3 kwa siku au mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki nzima. Mkanda utakusaidia sana kulinda mshono wako. Kuachanisha muda wa mazoezi pia itakusaidia kuipa muda misuli ya tumbo na mshono. Usikubali kufanyishwa mazoezi na mkufunzi yanayokuumiza nje ya uwezo wako wa uhimili. Yanaweza kukufanya uibue maumivu makali. Fanya ndani ya uwezo wako. Pia nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha sana katika programu yetu ya kujiunga na kampeni ya Bomoa Kitambi na Uzito Mkubwa awamu ya pili ya NHC Weight Loss Boot Camp. Mwezi huu wa Juni 2023 ni mwezi wa usajili. Jiunge na kundi letu la mafunzo WhatsApp kwa kutuma neno uzito mkubwa kwenda namba 0767 030 160 na utapewa maelekezo. Kumbuka, gharama ni ya punguzo kwa shilingi 30,000 tu. Gharama hii ni ya miezi yote 6. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Ili upate elimu zaidi, tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram na Facebook ni Sayansi ya Mapishi na Nsambo Healthcare. Pia na ile peji ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Ulikuwa nami msomaji wako Dilunga. Tukutane tena katika makala ijayo.